Karibu sana. Tumefurahi kwa ujio wako. Hii ni Biashara Tuesday and siku ya leo you're the one gracing us with your presence, na wewe ndo CEO kutoka Ice Clean Care.
Thank you.
Kwa hivyo tuanze tu pale kwa Ice Clean Care, mna deal na nini, na hii ni biashara ambayo maybe what do you guys deal with na mulianza lini?
Mhm. Asante sana, Mkamburi. So kwa majina, like you said, Esther Nyakarima. So pale Ice Clean Care sisi tunajihusisha na usafi. So tunafanya usafi kwenye maboma, that is residential, na tena pia kwa maofisi tunashughulikia mahospitali, factories. Hiyo ndio sehemu ya commercial. So tuna kusanya wafanyikazi, tunawa train, tunawafundisha mambo ya usafi, techniques za usafi, kuhandle machine. Kisha tukipata contract kwenye maofisi tunapeleka hawa wafanyikazi huko, tunawapa vyombo za kufanya kazi, tunawapa the detergents, tunafanya supervision. So kama kwa mfano tuko pale university, wana concentrate na biashara yao na sisi tunawafanyia usafi.
Okay.
So tunaanzia kuanzia kusafisha, tunafanya fumigation, tunawapatia vyombo za kina mama zinaitwa sanitary bins na tunaziservice.
Okay.
Yes.
Mulianza lini?
Kwa sasa tuko na miaka 10, tunasherehekea mwaka wa 10 August tarehe 22.
Wow.
Yes.
Congratulations.
Asante.
Unajua been in business for 10 years, hata 5 years actually. Ndo mtu anaambiwa kwa utajua kama biashara itashika.
Mhm.
Ukipita ile 5 year mark, ukiingia 10 years, hapo it means kweli una madini ya jinsi ya kufanya biashara. So ni kitu gani pengine wewe kilikuinspire mpaka ukasema wacha niingie in this type of business?
Mhm. Kabla nianze cleaning, nilikuwa nafanya kazi kwa security company na nilikuwa pande ya human resource.
Okay.
Sasa wale wafanyikazi wakishapata mshahara wao tarehe 20, 30, hao wanaume for some reason wana disappear.
Wanaenda.
So their wives would come to me because nilikuwa nafanya HR hapo, and I kept on thinking ni nini naweza fanyia hawa kina mama, at least pia wao wasikuwe tu wanategemea ya mzee, pia wakuwe na kitu ya kujidumu. Na kwa ile biashara tulikuwa tunafanya ya kupeana security, watu wengi walikuwa naomba, "Oh, kwa nini msitufanyie usafi? Kwa nini msitufanyie usafi?" So hapo ndi hiyo thought ikatoka ya kwamba naweza fanya kitu hawa akina mama pia waweze kujisaidia. So kwanza kwanza nilikuwa nafanya, kwa mfano, nakuja kwako, unanipatia fanya deep cleaning ya nyumba yako, na ita hawa mama wenye nilikuwa najua kadha kadhaa, tunawapiga training siku 3 4, tunatafuta machine, tunaenda pale tunafanya kazi. So polepole pole, ikaanza kukua, tunatafuta kazi kwa maofisi, tunatafuta kazi kwa institutions, and alafu biashara ikaanza kugrow hivyo.
Okay.
Yes.
Sasa hapa umeajiriwa, alafu hiyo idea ikakujia ukasema kwamba mi naweza nikafanya, I can do something, maybe kushikilia wanawake na tuende tufanye cleaning.
Ehe.
Hii cleaning ni kitu ambayo ulikuwa na passion nayo ama tu from how the women were complaining ndo ukaona okay, kunaweza kuwa na biashara hapa?
Mambo mawili. La kwanza nilitaka kupa hawa the ladies Empower them, exactly.
To empower them.
Then number two, opportunity. So you mix the opportunity and the need, nikazileta pamoja, nikasema, ah, sinaweza pata pia mimi hela hapa. Yes. So nikamarry the need ya hawa wanawake kuempower and the need ya kwamba mahali tunafanya hii security pia watu wanasema, "Kwa nini msifanye hivi? Kwa nini msifanye hivi?" So the opportunity and the need, then married them together.
Okay.
Yes.
Ulihitaji kama shilingi ngapi hivi roughly kuanzisha hii biashara? Ulianzisha bure ama kulikuwa na kapesa kidogo ulieka, ama ulienda ukachukua mkopo sehemu ukasema ngoja niekeze ndo biashara iamke?
Interesting. No capital.
Zero capital.
Zero capital. Initially nilifanya kuhire machine from watu wenye walikuwa na machine. Nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa pia ameajiriwa kampuni ya usafi, so angenipea tips, fulani fulani wanakopesha. So nikipata hizi kazi za mara moja, ningeenda huko ninachukua machine, then kidogo kidogo nikanunua yangu ya second hand, Hivyo. Sasa niko na mashini zangu zenye ninachukua mpya.
Okay. Lakini kuanzisha it was zero capital.
Yeah.
Ulihitaji tu sasa ile human resource ya mamadamu wakuwepo.
Exactly, mshahara ya Exactly.
Aya, sasa hebu turegeshe nyuma. Maybe kwa mtu ambaye yuko interested kuanzisha biashara kama hii, ni kitu gani na gani na gani unahitaji pale ukianza?
Oh, utahitaji kukuwa na one, the eye to detail, because ukiniambia nije kwa nyumba yako kufanya usafi, unataka kitu tofauti from labda ule msichana wako wa kazi anafanya kila wakati. So utahitaji kwanza kukuwa na uko of course na masabuni, of course utakuwa na hiyo mashine ya kufanya kazi, lakini ile muda nimekuwa kwa hii industry ya usafi, lazima wewe mwenyewe ukuwe uko na an eye for detail. It makes the difference. Yes, but kama mfanyi biashara unataka kuanzisha hii biashara, amka, tokelezea, sema nafanya usafi and I'll make a difference. Yes.
Okay. Now we're about to go into a break kidogo pale. Nataka kujua hawa not even sema mamadamu, sitaki kusema wanawake, nataka tuseme wafanyikazi, kwa sababu changamoto kubwa vile umesema katika kampuni za kusafisha hizi za parking au maybe wanafanya kazi kama kwa masupermarket wapi na security, wengi utasikia malalamishi ni hayo kwamba inafika kipindi fulani mtu ameondoka, mtu ameondoka.
Kazi.
Sasa wewe at first did you experience such a challenge? Na kama uliwahi kukumbana nayo, ulideal nayo vipi?
Kwanzia kwa mwanzo mwanzo, kwa sababu ni kama nilikuwa nawapatia suluhisho ya kwamba nikikupa kazi kwa siku moja utaenda nyumbani na pesa yako kidogo. So mwanzo mwanzo ilikuwa more of ile nahitaji unahitaji, so very good energies between wafanyikazi na mimi.
na wewe ambao unaajiri.
Exactly. Lakini venye tumeendelea kwa miaka 2 3 sasa, unapata contract, ehe, unapata hizo changamoto kwamba mtu akishapata mshahara Amekimbia.
Amekimbia.
Sasa lazima ukwe unafanya hiyo kitu inaitwa training. Hiyo ndio for me has worked magic, kwamba before uajiriwe tunakuchukua wiki 3, tunakufanyia training, tunakupeleka sehemu mahali already tuko na existing contracts, so that unapata hiyo culture. So yes, changamoto itakuja, but not as rampant as kama hujapatia watu hiyo training. Nime experience hiyo from previous security, nime experience from my counterparts in the industry, and changamoto, but kitu kimoja ninaona is kwamba ukifanya watu training, unawaelezea we can get a livelihood from this, then it becomes easier to maintain the wafanyikazi.
Oh, kwa hivyo Mtu akiingia anaingia na ile mentality ya this is something long term, na si kitu tu ati nafanya leo, kesho kesho kutwa anasema, "Ah, mi sijisikii kwenda kazini," unaachana nayo.
Oh yes.
Sawa, tunaingia break kidogo, tunarudi.
Okay.
Sasa Esther utatuambia what is a typical day nyinyi mkiamka asubuhi, na maybe is there a difference between ukideal na makampuni na ukideal na mtu kama maybe mmetumwa kwa residential area, kwa nyumba ya mtu binafsi? Alafu pia utakuwa unatujuza kuhusiana na zile changamoto ambazo umekumbana nazo in your 10 year tenure ukiwepo kwenye biashara. Esther, sasa let's pick from mahali tulikuwa tumeachia. So take us through a typical day ndani ya Ice Clean Care. Alafu tena pia utupatie changamoto ambazo wewe umekumbana nazo maybe wakati unaanza, katikati ya biashara na mpaka sasa hivi hizo changamoto zipo na unadeal nazo vipi?
Okay. Asante Mkamburi. So typical day, sisi tunaamka mapema kwa sababu
Kama saa ngapi?
Saa 10, saa 11, kwa sababu tunaanza kazi saa 12:30. Ndivyo tunaanza kazi ya usafi, ndipo saa 2 ikifika, watu wakiingia maofisi, tumeshamaliza kazi yetu.
Kila kitu kiko sawa.
So tuna ingia kwa, kama ni contract, tunaingia pale kwa ofisi, tunafanya kitu inaitwa briefing, tunasema wewe sehemu yako hii, sehemu yako, sehemu yako hii. Saa 2 Tumeshamaliza maofisi. Sasa tunafanya kazi yenye inaitwa teamwork. So tunaosha madirisha, tunaosha nje, macho, tunafanya maintenance ya macho. So kuanzia 6:30 tunafanya tea break, tena tunarudi kufanya sehemu zenye zina need touch up, maintenance, alafu tutafunga saa 9:30. Hiyo ndio typical day ya contract. Typical day ya what we call one off, sehemu kwamba tunaenda kwa mfano nyumba imemaliza kujengwa, inaitwa post construction, tunaingia hapo kuosha. So tutaanzia saa 2 asubuhi, tumekusanya team, tunaenda tunapata briefing from the client, anatuambia hii na hii na hii sehemu, tuna allocate wafanyikazi where to start, alafu tunafanya kazi kulingana na scope yenye tumepatiwa na mteja. So kulingana na kama ni siku moja, siku mbili, siku tatu, then tukishamaliza tuna hand over back the assignment kwa mwenye alitupatia hiyo kazi. Yes.
Kwa hivyo inategemea.
Yes.
Kuna wale wa mtu anafanya kazi kama na contracts huwa ziko kama miaka mingapi ama siku ngapi?
Contracts mwaka moja, miaka 2, kuna wenye wanaenda hadi miaka 3. Yes, hiyo ni contract. So ukipatia mfanyikazi hapo atakaa kwa muda yenye contract iko. So huyo ni kama regular. Lakini kuna wale wa casual. So tumepata nyumba ya kuosha siku tatu nne, tunapatia kazi ya casual. Tunafanya, tunamaliza, kazi ingine ikipatikana hivyo hivyo.
Wanaitwa.
Yes.
Okay. Changamoto ni gani?
Changamoto moja zaidi ni turnover. Turnover especially mahali una train watu, unafanya nao siku kidogo, Mtu anaondoka.
Mtu anaondoka.
So inakuwa ni kama uli waste, exactly.
Uli waste resources na muda.
Exactly, because kwa kawaida hatu charge. So tukishafanya recruitment tunaweka kwa darasa, tuna train. So huyo mtu akiondoka ama ukimpa labda afanye mwezi moja, miezi 2 atoke, so hiyo inakuwa ni kama hasara kwa biashara. Changamoto lingine, now as we advance to fourth, five, fifth year, tumepata contracts, unapata kuna wale wanachelewa kulipa. Na unajua sasa hujakuwa nini, hujapata muscle, so utapata uko na changamoto za cash flow hapa na pale. And then of course kama kina mama kuna zile times banki inasema hamna collateral, tuwezi wapa hii, tuwezi wapa hii, so pia hiyo inakuwa changamoto kwamba una struggle na hiyo especially mahali unapata contracts hazilipwi in time.
Na wafanyikazi lazima walipwe.
Ehe, lazima siku 30 kila mtu ataka mshahara, sivyo?
Ndio.
So hiyo inaleta changamoto kwa hii industry. Changamoto lingine sana sana linakujia mahali tunafanya kitu inaitwa undercutting. Saa zile tunaingia kupiga bids huko nje, unapata kuna mtu sasa ndio ameingia hajaelewa nini nini, sasa naleta ile undercutting.
Maybe una charge so yeye ana charge 50.
Ehe. So pia mkiingia huko kwa soko kuna hiyo changamoto, lakini what we've been able to do is of course una target who do you really want kufanya biashara nao, then unaenda ukiji upscale, ukiji upscale. Yeah.
Haya, kuna mtu pale anaitwa Kevo kutoka Machakos anauliza how much is paid per day?
Tunatumia minimum wage ya what is gazetted by the government. Yes.
Okay, na hiyo ni kama ngapi?
Kunalingana kama ni cities, kwa saizi ni 800. Kama ni different rates municipalities, so kuna rate tofauti tofauti.
Haya, anasema ukiwa kwa mafunzo unalipwa full salary ya mwezi ama unalipwa mafunzo? Mzalendo wa Bungoma. So I think anamaanisha mkipelekwa ile training bado watu wanalipwa ama hakuna kulipwa before uingie kazini?
Hatulipi for training, tunakupa masomo kwa bure, hatukulipishi na hatulipi. Sasa tutakupa chai nini hivyo, so we don't charge and they don't pay. Yes.
Aya, can I get a job? Kindly ask the CEO. I'm jobless. Onigidi kutoka Imara. Na hizo by then ni nyingi sana.
Wanaomba kazi.
Wanaomba kazi.
Haya, pale tutaingia HR@IceCleanCare, weka application yako hapo, utapata majibu. Yes.
Arudie tena, maybe kuna mtu hajasikia.
hr@icecleancare.com. Yes.
Haya, kutoka Kitui anasema achana na huyu, mnapatikana wapi na kama wale wanapatikana naweza kupata kazi kama kisomo changu si cha juu?
Kulingana na masomo, of course, class 8 tunataka kupatia opportunity regardless. So tutakuja tukufanya kitu inaitwa assessment kama umefikisha form 2, form 3, form 4 because of different reasons. So the best thing ni mtu anafanya hiyo application, HR gets in touch, unakuja, tunakuabsorb, tunafanya training, if you qualify, the opportunity is there.
Na unapewa.
Yes.
Okay. Sasa tuangalie mtu ambaye maybe sasa hivi ndio mara yake ya kwanza kutaka kuingia kwenye hii biashara. Ni kitu gani anafaa kuanticipate? Like in short, what do you wish you knew maybe 10 years back? Hapa ni kama 2016 ukianza, that huyu mtu ambaye anaingia sasa hivi unamwambia ukiingia hapa, wewe fahamu hichi kitu and be ready for this.
Lessons learned. One is to deal with people because kazi ya usafi, very human intense. So hiyo ability ya kuwa unaweza kudeal na watu very critical kama unaanza hii biashara, kwa sababu una deal, of course, una deal na client, una deal na wafanyikazi, una deal na suppliers. So hiyo human relationship unafaa kuwa unaweza ku what I say, be on top of it because kila mtu looks upon you ukianza hii biashara. Second thing, lazima ukuwe na passion ya kufanya hii biashara. Jambo la tatu ni kwamba put yourself apart from the others. So usikuje kwa sababu watu wanasema usafi ni kushika mop na bucket. Put yourself apart from the others. That is what kama nikianza kama nilikuwa nikijua kwanza ningeweka watu kwa darasa nifundishe, because I think watu wanachukulia hii biashara ya cleaning just like
Ni kitu tu rahisi, kitu cha kawaida.
ni kitu tu rahisi, ehe, but sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi. Ni something that people, because usafi, like they say, is next to godliness. And kila mtu anataka kukaa kwa sehemu yenye ni safi. Na usafi pia ina contribute to hygiene, diseases and all that. So ukiangalia in the broader picture, there is a very critical part that cleaning comes. So the detergents unatumia, vifadhi zenye unatumia, so lazima ukuwe uko na hiyo ujuzi pia.
Okay. Sasa Esther, tuambie tu, kwanza utatuambia parting shot yako ni gani, alafu tell us your highest moment kwenye biashara and your lowest moment ambayo unakumbuka kwa kifupi sana.
Asante. My highest kwa mfanyi biashara yeyote ni wakati, of course, biashara yako inapanuka.
Ndio.
Na one of my highest moment nilipata contract mara moja, contract ya kwamba yenye sikuwa nimetarajia, na God's favor ikaja ikaniomosha, exactly.
Ikakuomosha.
So hiyo ndio, I mean, na nilipata nafasi ya kupea watu wengi ajira, so ilinipa motisha na kuweza kujua kwamba consistency, sijui consistency kwa Kiswahili ni nini, lakini hiyo kila siku kila siku unapanda, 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 utareap, you will harvest something. Then low moments, of course, kuna siku zenye unaamka una feel huna energy, huna nini, biashara imekwama, vitu zimekwama, but unajipa motisha, unajiambia kwamba hii biashara, kuna kitu moja nashinda najiambianga kila siku kwamba sirudi kuajiriwa. So lazima ifanyike, lazima ni make it. So kila siku, kama a woman nataka kukua hiyo role model kwamba we can't give up as women.
Haya.
Yeah.
Parting shot kwa kifupi sana.
Kwa kifupi sana nataka kuambia mwenye ajaanza, mwenye iko kwa biashara, lazima tukue tuna show up. Mfanyi biashara ukiingia sehemu, whether ulikuwa unataka uko unataka, kuna kitu utatokelezea nayo. So parting shot, Every business person, keep showing up.
All right.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja, Esther. Tunakutakia kila la heri. We thank you for your time and we appreciate you, na we wish you all the best going forward in your business.
Asante, asante.
Thank you so much. Aya, sawa, ndo hivyo basi, si tuna sepa studio. Imekuwa ni awesome sana. Kesho ni Wednesday, tutakuwepo hapa and it's all about celebrating women doing great things. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo. I am so so glad daily to be in your company. Kesho tunapatana same time, same place.